Watu kama hawa ambao wasiotaka kujifanyia tafiti au kujiridhisha ni wangapi katika taifa letu? Ni wengi sana. Kila kukicha wanazidi kuzaliwa watu wenye matatizo haya. Lakini yeye akasema hapana, ngojea nitafute sehemu nyingine. Kaenda sehemu nyingine, kakuta yeye ni mzima. Tunaanza nukta ya kwanza katika majibu matatu nataka kuyatoa. Jibu la kwanza, ombi langu, ushauri wangu, fanya uchunguzi wa kutosha kuhusu swala la vipimo, ili kama kweli una matatizo iwe ni kweli una matatizo. Kama ni kweli huna matatizo iwe ni kweli huna matatizo. Lakini ukiwa akili kuambiwa ni mtu unaofuata mkumbo, unaofuata upepo, unaweza ukajiumiza ukaendelea kutumia madawa, kumbe wewe sio mgonjwa. Kwa ushauri wangu wa kwanza, jibu hili linamfuata hata yule dada aliyosema, ni vizuri kufanya research ya kipimo unachofanyiwa. Kuna watu wametoka hapa wamekwenda India, hapo walionekana wana moyo, wamekwenda India wamekataa na wamemtibu mtu kawa mzima. Lakini ukiwa mtu wa papara, mkiwa mtu hutaki kufanya uchunguzi, kisa tu mtu kavaa koti, anaongea Kiingereza, anaitwa daktari, mtapotea wengi. Jibu la kwanza la kauli ya ndugu yangu huyu kutoka Mtwara, akae kwenye mstari gani? Ndio swali anamuuliza T.R.Msigwa. Hakumuuliza alompima, hakuuliza hospitali husika ya kwanza, na akaniambia kahama katoka kwenye mji fulani kwenda mji mwingine, kwa lugha iliyozoeleka wilaya, wilaya moja kwenda wilaya nyingine, akaambiwa yeye ni mzima. Sasa kama huna utulivu, unaweza ukawaambia watu yasiyostahiki kuwaambia. Ni kwa sababu uelewi tu na hutaki kuelewa. Kisa kasema daktari. Alikuja kijana mmoja mpiganaji hapa kutoka Zanzibar. Kimaisha ni Lindi. Kaja na mkewe. Sikuwapima. Akaenda akarudi. Nikamwambia nakupima mara ya mwisho. Unajua daktari akishasema si ndo basi. Nikamwambia haiwezekani, wewe umepata kazi hiyo bado una akili hizo. Unataka kwenda Msumbiji kupigana au kwenda wapi kwa sababu ya nature ya kazi zenu? Kwa nini usitulii vizuri ukathibitisha unachofanyiwa? Kuna ugomvi gani? Mi mgonjwa kweli, sikatai, lakini naomba nisome. Jibu linakuja, unanifundisha kazi. Kwani anaosema anamfundisha kazi mwenzake hapa nani na kwa nini? Hebu tujaribu kupanua wigo wa kutafakari mambo. Unaweza ukamshtumu mtu, kumbe maskini ya Mungu hata dhamira, hata nia ile hana, ni uzezeta wako tu. Hii ndio changamoto inawagusa wengi wa Tanzania. Yanayofanyika Tanzania huyakuti nchi nyingine yoyote ya Afrika, ni Tanzania tu. Na sema kwa kiasi, badala ya kukusaidia watakupiga vita.